Sijaweka kitu chochote, lakini Mungu alinitia nguvu ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Sikuweza kuharibu maombi yangu. Jingine ambayo nasema katika hali hiyo, mkono wangu wa kulia yaani ukawa na maumivu makali, siwezi hata kuunyanyua, yani kanitumie mkono mwingine kubeba. Nikawa ni maumivu ambayo yani hakuna mfano, mkono wangu haufanyi kazi. Nikawaza, ina maana mkono wangu nataka kupooza. Nikaingia kwenye maombi, ambia Mungu, mimi sitaki hali hii, sitaki shetani ajiinua kwenye maombi haya, nataka Mungu nikuone mpaka hatua ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Nimemwita Mungu usiku, nikawa na vita, nimelala kwenye ndoto, nikaona joka kubwa lilinifuata, yani joka lenye hasira limeachama kuja kuning'ata. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ulimwengu wa roho nikapambana, nikapambana. Nilipopambana nikaona joka limeniweza likafa. Wakati nanyanyuka pale kitandani, kulikuwa na yani kitanda chote kimeloa maji. Nikajiuliza maji yametoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nikashindwa kuelewa. Baada ya muda yale maumivu ya mkono yakawa yameachia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli nilisimama kumwambia Mungu asante. Yaani sema kwamba Mungu, yaani shetani alitaka kwamba nishindwe, nipate kula ili haribu maombi, muujiza aliokusudia Mungu nisiufikie, lakini kwa jina la Yesu nimesimama tena. Mungu
Peter Hussein Ramadhani, inatokea hapa Kasulu, ule mtaa wa mahakamani. Nampenda Mungu, mahali hapa ni nyumbani. Amen, haleluya. Mimi ni Muislamu niliyokoka, natokea familia ya Kiislamu. Haleluya. Wakati tunamalizia mwaka 2023, kuna mtoto wa dada yangu yuko mahali hapa aliokoka kwenye hili kanisa. Tupo kwenye ule ugomvi, nilipigwa ngumi nikaenda kutolewa jino. Haleluya. Na hapa mnavyoniona, siku ya Ijumaa nikiwa nimechukua begi langu, nimeweka Biblia, nataka nije kwenye maombi, nilifuatwa na askari nikakamatwa, nikaenda kuwekwa ndani. Sababu kubwa mimi ni kafiri. Haleluya. Kwa hiyo nikatolewa, nikakaa polisi kule, nikawekwa ndani bila kujua kesi yangu ni nini. Nikatolewa kwa zamana jioni, mtu mmoja tu alinisaidia, na hivi jana ilikuwa ni kesi yangu ile mahakamani. Sasa sikuwa najua naenda kuhukumiwa kwa nini. Haleluya. Nilimfahamisha baba mchungaji na mzee Masano kwamba nimekamatwa napelekwa polisi, sijui kosa langu ni nini, lakini sababu kubwa mimi ni kafiri. Hiyo ndio sababu inanipeleka mimi polisi. Na Jumapili nilikuwa kule Mganza, nilienda kufanya huduma kule, nilimfahamisha mchungaji. Nimeweza kufanya huduma, nimerudi. Jumatatu nataka nikaripoti niende mahakamani, nikaambiwa nisiende mahakamani, nisubirie kwanza. Kwa hiyo hata kesi yangu namna ilivyoisha sijui imeishaje, ni Mungu mwenyewe alinitetea. Haleluya, haleluya,
Amen, amen. Asante sana.
amen.
Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.